Mambo vipi? Manchesterunited wamesogea mpaka nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya soka hapa nchini England baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya West Ham United. Na katika mchezo huo moja ya changamoto ilikuwa ni kupata kuumia kwa beki Lisandro Martinez Licha. Sasa taarifa kutoka kwenye klabu ni kwamba Licha anakwenda kufanyiwa assessment na watabibu, kisha itatoka taarifa rasmi ameumia kiasi gani. Lakini katika maelezo ya meneja Erik ten Hag anaonyesha kwamba Licha ameumia vibaya, kwa hiyo huenda ikamweka nje kwa muda kutokana na kitu ambacho kwa namna ambavyo ameumia. Ni bahati mbaya kwa Licha na klabu kwa ujumla, kwa sababu Licha ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu na anaumia tena. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa kigumu kwa mchezaji, lakini Licha ni kati ya walinzi ambao walikuwa wameifanya Manchester msimu uliopita kuwa imara. Msimu huu pia alivyoanza ilikuwa imara, alipotoka kidogo baada ya majeraha timu kama ililegalega kwenye eneo lake, lakini unaweza kuona jeraha la leo limemlazimisha pia kwenda nje, na tusubiri kuona taarifa za watabibu. Hizo ni update kuhusiana na maumivu ya Licha, lakini la muhimu kabisa ambao mimi nilikuwa nataka kuongea na mshabiki wa Manchester leo kokote uliko, mimi mtazamo wangu Manchester inapaswa kuwaamini vijana ambao wako nao na kuwaongezea nguvu kidogo, sababu dirisha la usajili uliopita kulikuwa kuna malalamiko ya kuto kuleta striker na watu wakiamini Manchester itasajili, lakini pia kuna taarifa za dirisha kubwa Manchester itafanya usajili mkubwa. Lakini mimi mtazamo wangu ni kuamini katika hawa vijana na kutengeneza project ya muda mrefu zaidi. Swala la Erik ten Hag sio issue ambayo mimi naiangalia sana. Mimi naangalia pia quality ya wachezaji ambayo Manchester huenda ikawa nao. Kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba Manchester ina wachezaji ambao wanaweza kuipeleka sehemu nyingine kama watatengenezewa mazingira mazuri ya kuendelea kuaminiwa na kucheza. Ukiangalia miaka yao bado ni midogo, bado ni vijana wadogo, wanahitaji kufanikiwa. Rasmus alikuja, mambo yalikuwa magumu, lakini sasa hivi ameanza kufunga mfululizo mechi ya nne, mechi karibu nne amepata magoli. Na ni goli lake la nne leo amefunga katika ligi. Amewafunga West Ham, amewafunga Spurs, amewafunga Villa, aliwafunga na Wolverhampton Wanderers. Ana umri wa miaka 21 na leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Unaona ni kijana ambaye ni potential. Kwa hiyo kama atakuwepo na kupewa muda zaidi na kupata huduma zaidi, huenda akawa ni mchezaji muhimu kwa Manchester. Lakini ukimwacha Rasmus Højlund, utamuona bwana mdogo Garnacho miaka 19 anafanya vitu ambavyo huenda watu wengi walikuwa wanaona ni kama haiwezekani, lakini anafanya vitu ambavyo vinaiokoa klabu mara kwa mara. Hata msimu uliopita Garnacho aliokoa klabu katika mazingira magumu, na nafikiri kama ataendelea kukuzwa katika misingi mizuri na kutunzwa, Garnacho ni msaada mwingine kwa Manchester. Kwa hiyo inaweza ikawa ni future nzuri kwa Manchester. Lakini ukimwacha Garnacho, utamwona bwana mdogo Kobbie Mainoo akiwa na miaka 18. Ni kijana ambaye tayari ameweza kuibeba Manchester kwa msimu huu. Unaweza kusema nyota wa Manchester ambaye ameibeba asilimia kubwa ni Kobbie Mainoo. Mechi iliyopita dhidi ya Wolves, yeye ndo aliamua mechi dakika za mwishoni kabisa. Kwa ni kijana mwingine ambaye ni potential ambayo Manchester kama itaendelea kumtunza, na taarifa zilizopo kwamba watamboreshea mkataba wake mwishoni mwa msimu, kwa sababu yeye ni kati ya wachezaji ambao wanapata mshahara mdogo zaidi, akipata kiasi cha pauni 10,000 kwa wiki ambayo ni milioni 32 ya Kitanzania. Kwa hiyo ni hela ndogo anapata kulinganisha na wachezaji wengine kwenye kikosi, lakini kama ataboreshewa mkataba wake na kutunzwa na kuaminiwa, anaweza kuja kuwa mchezaji mwingine muhimu zaidi ndani ya Manchester. Wako vijana wengine, mtu kama Amadi ana miaka 21. Amadi pia ni potential, japo hajapata nafasi ya kutumika sana. Diogo Dalot miaka 24, bado ni mdogo, anaweza kuendelea kukua na kuisaidia United. Diogo Dalot ni kati ya walinzi wa kisasa. Miaka kadhaa iliyopita Jose Mourinho alisema huyu ni moja kati ya mabeki ambao wataisaidia Manchester kwa miaka mingi. Watu waliochukulia poa alipokwenda AC Milan, lakini alivyorejea unaona Dalot ni mtu ambaye anaisaidia klabu. Kwa hiyo anaweza kuendelea kudevelop na kuisaidia timu zaidi. Lakini utaona vijana kama kina Will Kambwala wako benchi, wanaweza kuisaidia klabu. Kuna bwana mdogo anaitwa Omari Forson. Ukimfuatilia pia unaweza ukaona Omari amekuwa anakaa bench kwenye mechi hizi za karibuni. Ten Hag amemwamini na anafanya mazoezi na timu ya wakubwa. Kwa kuna vijana ambao ni potential. Kwa kama United inataka kurejea kwenye zama, Class of 92 waliaminiwa, kina Beckham waliaminiwa wakiwa wadogo kabisa. Walikuja wakaaminiwa na wakaweza kuongezewa wachezaji kadhaa.
Nick Butt alikuwa mdogo, Beckham alikuwa mdogo, Phil Neville alikuwa mdogo, Gary Neville alikuwa mdogo, Paul Scholes alikuwa mdogo, Ryan Giggs, lakini waliongezewa watu kama kina Roy Keane, baadaye kina Eric Cantona, ujio wa kina Andy Cole baadaye timu ikawa ina watu ambao tayari kwa hata vijana hawa Manchester kama wataongezewa watu sahihi, itakuja kuwa timu hatari. Changamoto ya miaka kadhaa iliyopita, Manchester ilikuwa na sajili kwenye lengo la kibiashara zaidi, kuangalia namna ya kuuza jezi na kufanya vitu kama hivyo, lakini kwa mfano Manchester wakisema wameamini kabisa project ya hawa watoto ikawaongezea na watu ambao ni imara, Manchester itakuwa hatari kwa sababu angalia, hata Onana sio goalkeeper mbaya, mambo tu hajakaa vizuri. Ndio maana mwenyewe aliuliza, je, goalkeeper bora wa Champions League msimu uliopita anaweza kuja kuwa goalkeeper mbovu kabisa duniani kwa sasa? Inaweza kuwa sio kweli, ni mambo tu yanatokea, na timu ikishindwa ku perform, watu wote wanashindwa kuperform kwa pamoja. Kwa mimi point yangu ya msingi, Manchester haihitaji kufanya usajili ule wa nyota wakubwa, ila inahitaji kufanya sajili muhimu kwa kuongezea wachezaji waliopo nguvu, na Manchester huenda ikarejea katika zama zake. Swala la meneja Erik ten Hag linaweza likawa ni la maamuzi ya wamiliki wapya. Kumbuka hapo kuna Mason Greenwood yuko kwa mkopo, anaweza akarejea. Hatujui Jadon Sancho akirejea nini kinaweza katokea. Kwa Manchester ina quality, sema tu mambo yanakuwa wakati mwingine sio mazuri, na kama hivi majeruhi pia yanatokea. Kwa hiyo mdondosha maoni yako, una mtazamo gani? Je, nyota hawa waliopo vijana wanaweza kuipeleka Manchester kwingine au Manchester ina haja ya kwenda sokoni katika dirisha kubwa na kuleta nyota wengi zaidi ambao watakuja kufanya poa? Ni hayo tu, chao.